Otumai TV.
Brother, wewe unaona vile hii jua inapiga watu.
Eh?
Hii uchumi kwanza, wacha hata jua. Angalau leo Mungu ametukumbuka na mvua.
Leo bwana, my friend, mimi nakwambia hii maisha ya bottom up ni kunoma.
Noma.
Ni noma sana.
Sukari 250 na hatujui tunaelekea wapi.
Mafuta ndio imepanda. Sasa ndio nakwambia kila kitu sasa hivi iko mbaya sana.
Mbaya.
Eh. Sasa mimi nakwambia, haya umalizia tu hapo.
Watu namna gani? Yaani waliwacha, si walisema tukutanie hapa. Kwani waliamua wakaenda peke yao? Bandu banu hapa kweli. Niko na kitu. Hata kama wameniwacha mimi nitanini. Iko pota. Iko pota pota hapa. Pota. Pota. Kijana, yaani uoni customer umekuja kufanya nini?
Aya, mzee nimekuona.
Sasa unaniona mimi naona unaangalia huko nimetoka huko kote mpaka nimefanya hivi, wewe hata unioni.
Ni sawa mzee, nimekuona sasa.
Sasa mimi nataka nifika hapo watu wameniacha.
Elezea shida zako.
Naenda hapo Ishikobele Ndomba. Unajua hapo?
Siko pale Ntumba. Eh, najua hapo vizuri sana mzee.
Unajua hapo sasa?
Eh.
Utanifanya wewe naona si kijana mbaya.
Ndio.
Wewe ni kijana mzuri.
Kabisa boda wa kwanza baya.
Na sababu wewe ni kijana mzuri, naomba unisaidie. Mimi kwa majina wananiita wewe wanakuita nani kwanza?
Mimi wananiita Misigo.
Sio, mimi ni Shitolwa.
Yes.
Shitolwa. Maisikia mzee kwangu ni pale wananiita Shitolwa.
Yes, nimekuona kusikia.
Tuliambia tukutana hapa twende. Sasa bila maneno mengi utasaidia aje?
Nitakusaidia.
Pesa ngapi?
100.
Hiyo utakuwa umesaidia kweli kijana.
Kabisa hapo ndakuwa nimekusaidia kama mzee wa kijiji.
Sasa mimi nasema hivi, niko na 30.
Yes. 30? Yaani 30 bob.
Sati niko na 30.
Sasa 30 mzee na huko ni 100, sasa itakuwa namna gani? Na mafuta vile imepanda hivi.
Saidia mzee, saidia mzee. Niko tu na 30. Sasa maisha ni gumu kijana, sijui nyinyi vijana mnaona mna gani? Maisha ni gumu, sukari gumu. Nini hata huko tunaenda tu kuangalia nione ule mzee. Kuna kashere kalikuwa huko. Saa ingine nipate kitu huko ya kukula.
Sawa.
Saidia tu.
Ni sawa, umesema mbele na nyuma uko na 30.
30 tu kabisa.
30 yani ni mataru.
Utasaidia? Nikalie.
Sawa tu kalia.
30.
30.
Sasa
Sawa, kalia.
na kijana, mimi ni mzee, napeleka mimi polepole.
Eh. Ninajua. Sawa sawa.
Hata kama nimechelewa, usikimbishe mimi mpaka uangushe mimi.
Eh. Sawa sawa mzee.
Na wewe ni kijana mzuri.
Sawa sawa mzee.
Usiangushe.
Sawa sawa.
Peleka mimi tu taratibu alafu tufike.
Sawa mzee.
Asante.
Sawa.
Hapa kwa hiyo hapa ndio tulikuwa tunakuta.
Eh.
Asante. Lakini karibu uangushe mzee.
Eh. Mzee.
Ulienda mpaka nasikia tamu, roho inakonga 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 inakonga.
Eh.
Yaani nikasema unataka ufupishie mimi maisha maneno. Atuache maneno mengi.
Eh.
Hivyo bila tulikuwa tumeambiana.
Mzee ulisema ni shilingi 30 ulikuwa nao mbele na nyuma, si ndio?
Si tulielewana kijana.
Sasa juu ulisema shilingi 30.
Sasa tulielewana unisaidie na ukasema utanisaidia ili nibaki na kakitu hata huko watatoa sadaka.
Eh. Eh. Eh.
Watatoa sadaka. Sasa ni sherehe ya mtoto.
Eh.
Ona, anza. Ngoja kwanza.
Ngoja nitafute change huko mbele.
Ngoja, enda. Enda. Neno gani sasa? Ai. Sasa kijana alisema atanisaidia. Kitu yenye nilikuwa nayo yote amechukua. Sasa mimi hata kwenye ninaenda sasa nitatoa nini? Hii ilikuwa tunapeana sawati. Hii msichana ya nani hii? Ya hii msichana ya nani wenye tunaenda sasa nitapeana nini? Na nitarudije na nyumbani? Kijana namna gani? Sasa hii ni maneno gani? Hii ni mawazo gani sasa? Hata kijana amekimbisha mimi. Kweli dunia ina huruma. Mtu aliimba akasema dunia ina huruma. Ni kweli dunia ina huruma. Hii dunia kama ni hivyo. Yaani vijana kweli kabisa. Hata Biblia ilisema siku za mwisho vijana hawataheshimu wazee. Na ni ukweli kabisa. Sasa nitarudi namna gani? Ai, kweli dunia ina huruma. Kijana anaweza fanya hivyo. Hii kijana hata alaaniwa kabisa. Alisema anaitwa Misiko. Huyu kijana nitachunguza maneno yake tu. Atajua mimi ni mzee. Atajua mimi ni mzee kwa hiki chocho. Mahali nilitoa yeye. Atajua alisema anaitwa Misiko. Misiko ni mtoto ya nani? Anaweza fanya mimi namna hii. Kijana anasema atasaidia. Maisha ni gumu.